Leo tuna stori gani?
Bwana, leo tunaenda na stori ya mke wa mtu sumu.
Ai.
Ah.
Kiba huyo.
Mume, lakini wanasema mume wa mtu maziwa.
Ese, shikilia hapo hapo tutakuja kujua kama maziwa au nini.
Eh.
Ehe. Bwana, leo hatusafiri, leo tunabaki Shinyanga.
Ehe.
Shinyanga. Okay.
Mume wa mtu sumu.
Mme wa mtu.
Amini mke wa mtu sumu, sio?
Mke wa mtu sumu.
Eh.
Ehe, ndo kilichotokea leo.
Mbona ukachukua hiyo?
Mm.
Mm.
Hiyo mimi naijua siku nyingi.
Mke wa mtu?
Sumu.
Sumu.
Ehe, hata kama geto una maziwa, ila jamaa
Labda mpiga picha.
Eh.
inaonekana maziwa yalikata.
Mhm.
Ehe, sasa bwana, imetokea
Eh.
Mm.
hapa Shinyanga, sio?
Okay.
Ehe, jamaa mmoja alikuwa na mahusiano na mke wa mtu.
Wa mtu.
Lakini katika hayo mahusiano sasa mme wa yule dada akashtuka kwamba sio kweli, sio kweli.
Ndio. Mm. Napigwa hapa. Mm.
Sasa siku hiyo unaambiwa mume wa yule dada akachukua ile simu ya mkewe, alafu akavaa husika, akawa na chati na kimada wa mkewe.
Ehe. Eh, bwana.
Yaani anachati na mchepuko wa mkewe.
Eh.
Ehe.
Okay. Patamwa.
Of course kimada naye anaitwa, maana tumezoea tu na kimada upande wa mwanaume, hata wanaume nao kuna vimada vile vile.
Kweli.
Ehe. Mume yule mwanamke akawa anamchatisha jamaa, bwana nipo nyumbani nini hivyo, anamvuta.
Mm.
Aje.
Ehe. Kaka si akajaa bwana, akaenda mpaka nyumbani kwa yule mwanamke
Mm.
Mzima mzima.
mzima mzima, unaambiwa
Kuona jamaa alikuwa haogopi.
haogopi. Sasa sikashazoea, inaonekana kipindi
Sasa alishajua.
Eh?
anakijua.
Mm.
Ramani anakuwa alishacholewa. Sasa safari hii ramani aliyechola da.
Peni kamgomea njiani.
Mkandarasi alikuwa mbovu,
Mkandarasi mambo yalienda sintofahamu.
Ehe.
Basi bwana, jamaa alipoingia pale ndani akamkuta kidume mwenzake kavimba, mwenye nyumba.
Mm.
Kuta mwenye nyumba pale akamwambia, relax,
Mm.
kuwa mpole,
kuwa mpole, hii shughuli mbona itaisha, afu itaisha vizuri tu.
Mm. Ndio.
Kwa kilichotokea, jamaa akamwambia wala usipate tabu.
Mm.
Kufika yule mwanaume sasa, mume wa yule dada, cha kwanza akampokonya kwanza mshikaji simu, au sio bwana?
Mhm.
Alafu alikuwa na kama kilo hivi mfukoni.
Eh.
Jamaa naye akaikwapua.
Akaivuta.
Na dada yupo tayari anashtukia sini.
Mm.
Ehe.
Kwa kilichoendelea sasa, jamaa akamwambia, ushamaliza
Eh.
Msaula kwanza. Sasa akamwambia msaula.
Mm-mm.
Eh.
Mwamba akaambiwa saula.
Episode ya kwanza.
Mm.
Yani vua nguo.
Eh.
Yaani hapo sasa kinachofuata ni hesabu kali.
magazi juto haya,
Jamaa kasaula akaobei, utafanyaje sasa ushaingizwa mtegoni?
Eh. Mm.
Ndio.
Jamaa akaona huyu kwanza ni mfanyaje?
Mhm.
Mm.
Mtaani tunasema akammarineti kwanza.
Mhm.
Mm.
Haya, akamchoma na jiko la gesi.
Mm.
Ah.
Jamaa lakini akaona haitoshi, huyu nikimwacha hivi hivi hapana.
Mm. Mm.
Mm.
Si ndio bwana?
Mm. Mm.
Jamaa unajua akafanyaje?
Mm.
Mm.
Akamarineti zile sehemu zake za siri sasa. Mume yule dada naye akaipaka mafuta.
Ah. I see.
Alafu kilichotokea tuivuke.
Hiyo tuivuke sasa hiyo.
Kilichotokea ndicho hicho hicho nachofikiria.
Mm.
Hicho hicho.
Ehe.
Ah, tebo ya 9.
Tebo ya 9. Hicho hicho nachofikiria.
I see.
Kwa hiyo baada ya hapo jamaa akaona na yako mambo mengi. Of course wakati anamwambia avue alikuwa anapanga
Eh.
Mm.
vitu kama hivyo na nini. Sawa.
Mhm.
So jamaa akaenda kushtaki mahakamani.
Huyu jamaa huyu mchepuko huyo.
Mimi alienda polisi.
Udhalilishaji.
Alienda polisi.
Ndio. Mm.
Mm.
Kaenda polisi katoa taarifa, jamaa akamtia korokoroni.
Eh?
Ehe.
Jamaa katiwa korokoroni, mahakama ya chini akashinda.
Mm.
Mahakama ya kuu na yenyewe akashinda.
Huyu mchepuko huyo.
Hapana, mwenye mke.
Mwenye mke sasa, mume halali.
Mwenye mke
Mm.
Ndio maana naambiwa mke wa mtu
sumu.
Sumu.
msamiati umetimia.
Eh.
Mahakama ikaamuru kwamba kwa
Mm.
Mm.
sababu jamaa tukio siku lililotokea yeye akaja akaenda polisi siku mbili baadaye ndo akaenda
Baada, yes.
Ya.
kuripoti kwamba
Ndio.
Ushahidi haupo tena.
mimi bwana mimi nime
Najua hivi.
Ndio.
Alafu sasa ile medical report yenyewe inasoma tarehe nyingine tena mbili za mbele.
Eh.
Mahakama iko na ustani.
Ah.
Mm.
Alafu mtu mzima umefanywa ugaigai kama huu,
ugaigai
Mm.
alafu unachukua muda mrefu hivi kweli na kama.
Ndio.
Eh, haiwezekani.
Kwa hiyo bwana jamaa akashinda.
Mm.
Mume wa mtu akashinda.
Mume.
Kwa hiyo tunakamilisha ule semi mke wa mtu
Mume wa sumu.
mtu tu sumu.
sumu.
Kwa mpaka mwisho jamaa akawa ameshinda yani.
Of course jamaa akashinda, kapangua.
Ameshinda yeye.
Eh.
Umesomesha mtu tebo ya 9 alafu mwisho wa siku
Kamsomesha mtu tebo ya 9 alafu mazima.
Unashinda.
Hapa tunajifunza nini?
Of course tutatakiwa kujifunza hapa bwana Mbudu. Sio kila wakati. Kuna makosa unaweza ukafikiri yakifanyika we haki itakuwa upande wako. Kuna wakati mambo yanakataa, yanakuwa hayako upande wako.
Yaani usidhani kwamba nikikukosea basi kuna namna fulani tunaweza tukahalalisha yale makosa yako.
Kwa hiyo Mbudu bwana, hili ni somo tunatakiwa Tujifunze wote, yani tujifunze kwa pamoja.
Tujifunze.
Hapa tunasema mahakama imemtupa mkono.